Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ni Alhamisi ya Septemba 12 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Rais wa Tanzania John Magufuli amemteua na kumwapisha Diwani Athuman kuwa mkurugenzi mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa kuchukua nafasi ya Dr. Modestus Kipilimba. Akizungumza baada ya kumwapisha, Rais Magufuli amemtaka kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa na kuweka mbele maslahi ya taifa. Walioteuliwa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa jijini Dar es Salaam wametakiwa kuhakikisha wanasimamia uchaguzi huo kwa kufuata sheria na sio utashi wao. Wito huo umetolewa leo na Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge wakati wa kuapishwa kwa wasimamizi hao watakaosimamia uchaguzi katika wilaya tano za mkoa huo.
Umezingatia uwezo wenu, umezingatia uadilifu wenu na weledi vile vile ambao umeridhisha mamlaka yenye dhamana ya uteuzi kuwateua nyie. Ni imani yangu kwamba mtasimamia vizuri kwa kuzingatia viapo vyenu na kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi huu. Hatutarajii muwe na mwenendo tofauti na huo.
Majeruhi watatu kati ya 11 wa ajali ya lori la mafuta ya petroli lililoanguka kisha kulipuka moto eneo la Msamvu mkoani Morogoro, ambao walikuwa wamelazwa hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam, wameruhusiwa kutoka hospitalini. Daktari bingwa wa upasuaji Edwin Mrema amesema wanawaruhusu wagonjwa hao watatu baada ya kupata nafuu kubwa, lakini wataendelea kuangalia kupitia kliniki.
Kwa hiyo ni zaidi ya wiki 3 sasa tokea tufanye, tulifanya muda mrefu kidogo, na anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, lakini yeye bado yuko ICU. Na kwa sababu gani yuko bado ICU? Hayuko kwenye mashine, lakini yuko kwenye uangalizi maalum ambaye tunaangalia kama hali yake inaweza kubadilika muda wote au isibadilike. Kwa hiyo ndio maana tumemwacha pale kwa ajili ya tahadhari zaidi, tusiwe tukamweka kwenye wodi ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo yeye mwenzetu alipoteza miguu au viungo vyote viwili, miguu ya chini. Kwa hiyo anaendelea vizuri.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Kocha wa zamani wa timu ya taifa Taifa Stars Emmanuel Amunike amelishtaki shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF mbele ya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA akilalamikia kutolipwa stahiki zake. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mitandao ya completesports.com na punchin.com, Amunike ameamua kupeleka shauri hilo FIFA ili waweze kulitatua. Amunike ambaye alikuwepo hapa nchini tangu alipovunjiwa mkataba mwezi Julai, inadaiwa amerejea nchini Hispania ambako makazi yake ya kudumu yalipo. TFF walifikia uamuzi wa kuvunja mkataba na Amunike baada ya Taifa Stars kufanya vibaya kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON yaliyofanyika Misri mwaka huu kuanzia Juni 29 hadi Julai 19. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea katika tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.